Unajua mimi juzi nimeshangaa sana. Nimeshangaa sana. Na hiki nitawaomba mnisaidie kuomba. Wiki iliyopita nilijisikia msukumo wa kwanza kuomba kwa ajili ya kansa. Tuombee kansa, mnakumbuka? Tukaomba, bado nikasikia mrudi na jioni. Tulimalizia ni Alhamisi, si ndio? Ndio tukaomba jioni ile, hatukurudia tena. Asubuhi Ijumaa naiona message ya dadangu niliyemfuata. Wamenipa rufaa kwenda Benjamin. Mimi sijui habari yote, kumbe wenzangu wote wanajua. Nikarudia kumwandikia message. Dada, sijaelewa maana yake nini? Hakunijibu. Akaja kuniambia Jumamosi. Ndio ananipa picha. Nimeambiwa nina shida mwilini, nimeambiwa niende Benjamin. Kweli kutoka Jumamosi, Jumapili nikawa nimekosa raha sana. Najiuliza nini? Nimeamka jana naenda mahali. Jana nikataka niwaombe, jamani nisaidieni kuomba, sielewi nini kiko kwa dadangu. Usiku nilipofika tu ndani hapa kutoka nilikokuwa, nasikia sauti, naenda kaombe kwanza. Kaombe kwanza. Nilipoingia kuomba hapa, naanza kuomba, naambia muombe dada yako. Naanza kuomba, naambia msikilize ana shida gani. Bwana asifiwe. Ananiambia amekutana na vitu hivi viwili. Wameambia ziwa lake lina matatizo ndani na kwenye kizazi kuna shida ndani. Wao hawawezi kuzungumza kumaliza, hebu akachunguze kwenye hospitali kubwa aende Benjamin. Ndio ananiambia wamenichukua vipimo jana na nini na nini. Nikaambia, nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba akaniambia maneno hayo unayoniombea ndio walikuwa wananiambia madaktari kwamba hii ni dalili ya kansa. Angalia, mimi nilipokuwa naomba sijajua hata kwenye familia yangu kuna mtu anaweza kuwa na shida hii. Bwana asifiwe. Nimesukuma mara mbili mpaka tukaambia na wale mnaoleteni majina kwenye YouTube tuandike, tumekuja hapa na watoto, tumefanya maombi na hao watu siku hizi mbili. Na naomba muombe. Bwana asifiwe. Naomba ukipata nafasi mkumbuke sana. Kwanza apate moyo wa ujasiri, kwa sababu hofu ndio mlango wa adui. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, mnanielewa? Ukisikia tunakwambia nyanyuka tuombe ajali, usiseme mbona tuliomba na jana? Mbona tuomba na leo? Yameomba maombi ya jana yanatosha. Wewe fikiria jana tusingemuomba Mungu na yeye amkuomba. Niliomba dakika ya mwisho tu. Fikirieni kilichotokea sana. Kama tusingemlilia Mungu ile ajali watu walikuwa wafu wangapi? Unajua ukikaa huko huwezi kujua mwanako kuna anapitia nini. Kumbe tunapoomba hapa na anataka kuvuka kwenye barabara, adui anataka mmalize. Unaomba hapa Mungu anamvusha. Nyie njoni tuwe tunaomba. Sio mnapuuzia vitu. Mnasema ili ombi limetuchosha. Shughuli zipo kila siku na adui yuko kazini. Nyie angalieni, tukiacha tu tunasikia taarifa mbaya zinajaa. Ndio tunakuja kuimba. Tutakujeje kuwa waombaji siku tukipata madhara? Mnataka yatukute humu ndio tuchangamke? Hebu tuendelee kuomba. Ukiambiwa nyanyuka kuombea hiki, ukisikia kitu usiseme mbona mchungaji amekitoa wapi. Nyanyuka muombe Mungu. Naomba tusimame.